Hata Biblia inasema wanaume mmeambiwa muishi na wanawake kwa akili. Ya? Hii maana yake ni kwamba yani unakuta wanawake wamekuwa wanawake tuna akili sana. Yani tuna akili ambazo unakuta na mwanamke anafanya effort kubwa, effort kubwa sana. Yani almost sasa mwanaume anatoka kwenye ile nafasi yake ambayo alitakiwa awe kiongozi, yeye tena ndio anageuka anakuwa tena kama mtoto katika watoto waliopo. Haya maneno yanayofundishwa kwenye hizi kitchen party, mimi naona zinachangia labda kuondoa ile hali ya mwanaume kujitambua, kwa sababu anapoambiwa mwanaume ni kama mtoto, mwanaume ni kama nini, sijui mbembeleze, sijui fanyeje. Mimi naona hivyo vitu vinawaondolea wanaume wao na kubweteka kwa sababu si wanasikia, wanajua vitu gani wanawake wanafundishana huko wanakoambiwa na makungwi, mwanamume mbebe, mweke mgongoni, nenda sijui kamsinge, nenda sijui kamkatikie hivi, nenda sijui kafanyeje. Sasa akili ile ambayo aliambiwa aishi na mwanamke kwa akili haipo, haipo. Anachopambana nacho ndio kama hivyo, ni ngono kwa kwenda mbele. Wanasema tu mwanaume hii ni asili yake. Asili ipi? Ipi asili ya mwanaume? Ha? Hakuna asili ya mwanaume. Neno linasema mbele yako nimekuwekea mema na uzima na mema, mema na uzima, mabaya na mauti. So you choose. Acha maneno mengi, acha kukatakata kona, acha excuse. Hey, hizi ni tabia za wanaume. Hapana, uasherati ni uasherati na huo ni mauti. Uasherati uko kwenye umauti. Mwanaume ambaye ana nidhamu, ana discipline, anajiheshimu ni mwanaume ambaye amechagua uzima, amechagua kutenda mema, kutenda haki na amechagua uzima. Period. Kuna upande mbili tu, uzimani au upotevuni. Yeah? So, yeah, nimesema hivi, rate ya divorce, rate ya single mother inaongezeka kwa sababu wanawake wamejitambua na hawako tayari kuvumilia upumbavu wa aina yoyote wa mwanaume ambaye hataki kusimama kwenye nafasi yake. Mwanaume ulipewa nafasi na Mungu, umeumbwa wa kwanza, umepewa maagizo ya kuisimamia familia yako ukiwa na msaidizi wako. Wewe hutaki kusimamia, wewe hutaki kujielewa, wewe hutaki kujitambua, unataka uende na udikteta wako, unataka utumie mabavu, unataka upige watu, unataka unahatarisha afya ya mke wako, eh? Maana kufunga zipu yako umeshindwa, una lalalala ovyo kuanzia ndani kwako huko dada wa kazi, eti oh, huo upumbavu mwingine wa level ya juu kabisa. Kwa hiyo dada wa kazi akifanya usafi, akipika, akatandika kitanda, akafanya kazi za nyumba kama mfanyakazi, anageukaje kuwa mke? Yaani hao mimi hicho kitu sijakielewa. Ni upumbavu wa level ya juu. Yaani hayo ndio aina ya wanaume wajinga wapumbavu tulionao. Eti kwa sababu mwanamke ametandika kitanda basi yeye amemuona ni mke. Mbona ukienda hotelini hulali na wale wa housekeeping wa mahoteli? Si kila anayekutandikia kitanda na anayekuletea chakula ni mkeo? Basi ukienda hotelini anayekuletea chakula kalale naye. Ukienda hotelini anayefanya usafi wa chumba ulichofikia lala naye. That is nonsense. Ndio upumbavu wa level ya juu kabisa ya mtu ambaye hana hofu ya Mungu, ya mtu ambaye hana self discipline. Sasa mtu kama huyo kwanza tu hata ile yani hustahili kuwa na familia kwa sababu hujielewi, hujitambui, nafasi ya uongozi uliopewa na Mungu huijui hata kidogo. Mtu anayekuja nyumbani kufanya kazi ni mfanyakazi wenu, ni msaidizi wenu. Huwezi kumweka mke wako level moja na watu ambao wamekuja kuwasaidia kazi nyumbani. Hiyo ni nini? What is that? Ujinga wa level ya juu. Na huo ujinga ndio huo unaletwa na kutokujitambua. Ukiwa humjui Mungu huwezi kujitambua. Kujitambua kunaletwa na kumjua Mungu.
Kuwa na hofu ya Mungu ndio kunamfanya mtu awe na akili timamu, ajue hili ni jema, hili ni baya. Lakini hata kama umeenda kusoma huko duniani, umesoma sijui PhD, what is that? What is PhD? Kama huwezi kuheshimu nyumba yako, kama huwezi kuongoza familia yako, PhDs ni takataka tu zingine, haina maana. Bora mtu ambaye hajasoma hiyo PhD lakini anaheshimu familia yake, anajua majukumu yake, anajua wajibu wake, anajua nafasi yake kama kiongozi wa familia, anajua mabaya, anajua mazuri, na anasimama kwenye nafasi ambayo anapaswa kusimama. So ndio hivyo.